Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tarehe ni 30 ya mwezi wa 4 mwaka ni 2019. Mtazamaji wa MCL Digital, siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa 4. Karibu sana kwenye MCL Magazetini. Tunapata nafasi ya kuchambua kilichoandikwa kwenye magazeti yetu ya leo. Tunayo magazeti matatu: Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nayefanya kazi hii ya kuchambulia japo kwa ufupi, ili upate nafasi ya kwenda kununua magazeti haya na kujisomea habari hizi kwa upana kabisa. Tuanze na gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa leo imeandika purukushani ya DC na mjasiriamali ya zua madai ya panga na bastola. Utasoma habari hiyo kwa upana kabisa. Ni DC yupi, imetokea nini? Basi kwenye Mwananchi habari yake kubwa leo inahusu purukushani hiyo. Usikose nakala yako. CAG mstaafu ashauri wasioridhika na ripoti ya CAG waende mahakamani. Ni CAG gani? Ameshauri nini? Habari nzima kwenye Mwananchi la leo, usikose uweze kujisomea kwa upana kabisa. Alienda kuombewa kanisani aunguzwa moto mwili mzima. Habari hii inasisimua, unaweza ukaipata kwenye Mwananchi la leo. Alienda kuombewa, amejikuta akitoka mwili wake wote ukiwa umeunguzwa moto na hawa ambao wanadai kuwa walikuwa wakimwombea. Habari nzima kwenye Mwananchi la leo, usikose kusoma. Lakini habari nyingine kwenye Mwananchi la leo ya kimataifa ambayo inaandika kwamba waangalizi wa uchaguzi 270 wapoteza maisha kwa uchovu katika uchaguzi wa nchini Indonesia. Soma habari hiyo ufahamu kilichowakumba waangalizi hao 270 kwenye uchaguzi huo wa Indonesia ambao unaendelea. Habari nyingine nyingi kwenye Mwananchi zinapatikana, usikose nakala yako ya leo. Tuangazie gazeti la Thecitizen ambalo huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari yake kubwa leo ni shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA wataja vipaumbele vyao kuelekea sherehe za Mei Mosi 2019 ambapo ni Jumatano hii. Utafahamu amezungumza vipaumbele gani kwenye Thecitizen la leo kwa upana kabisa. Lakini habari ya pili, faraja ya wakulima ni baada ya kiwanda cha maparachichi ama kiwanda cha kuongeza thamani ya maparachichi Tanzania kuzinduliwa jana pale Mbeya na Rais wa Tanzania John Magufuli. Sasa wameandika faraja kwa wakulima. Ni faraja gani hiyo? Utafahamu ukubwa wa kiwanda hiki, lakini pia faida za kiwanda hiki kwa wakulima wa zao hili la maparachichi pale Mbeya. Utasoma kwenye Thecitizen. Habari ya tatu, lakini wameandika serikali yasisitiza ipo katika mazungumzo na Kenya ili kuzuia ujenzi wa bwawa la kufua umeme Mto Mara. Ni habari kutoka pale bungeni jana ambapo waziri amezungumzia sakata hilo. Usikose kusoma kwenye Thecitizen la leo uweze kufahamu zaidi. Lakini pia habari nyingine nyingi za kibiashara kwenye gazeti lako la leo zimo, usikose nakala yako. Gazeti la Mwanaspoti linaloandika habari za michezo pekee, habari yake kubwa leo ni ushindi wa Yanga jana dhidi ya Azam FC, ambapo ni mbio za kuendelea kusaka taji la ligi kuu Tanzania bara, ambapo jana Yanga iliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Azam FC. Ameandika Yanga hii bwana haina kurema. Utasoma habari hiyo nzima kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti lako la Mwanaspoti la leo. Habari nyingine wameandika Mo azuia majembe matano Msimbazi, ni katika harakati za kuhakikisha kwamba kikosi cha Simba kinakuwa imara. Hiyo wameandika kuhusu Mo kuendelea kufanya usajili mkubwa kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini habari ya tatu, striker Yanga apata dili Arsenal, ni habari nyingine ambayo pia hutakiwi kuikosa kuisoma kwenye Mwanaspoti la leo. Lakini habari nyingine kwenye Mwanaspoti ni habari ya kimataifa, wameandika Man United ya saka sura mpya. Utasoma habari hiyo, ni harakati pia za kuimarisha kikosi cha timu hiyo ambapo wameandika hivyo. Usikose habari hii uweze kusoma kile ambacho kimejiri kwenye klabu hiyo kongwe ya pale Uingereza Manchester United. Lakini pia kwenye Mwanaspoti la leo, hayo ni machache kati ya mengi katika magazeti yako matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Habari hizi zinapatikana mtaani kwako popote pale ulipokununua magazeti haya uweze kusoma habari hizi kwa upana kabisa. Lakini pia tovuti za magazeti haya zinapatikana, unaweza ukatafuta ukajisomea habari hizi kwa upana kabisa. Lakini mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kupata taarifa hizi kwa upana kabisa. Lakini usisahau kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ya YouTube ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi sina la ziada, naitwa Exaudi Mteni, kutakie asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.